Mama, mimi ndo naondoka hivyo.
Hiyo mtoto una haya eh? Yaani tangia ulivyolala tangia jana unaamka sasa hivi tena mbaya zaidi, hata kuuza kwamba usema kwamba nimsaidie mama kazi. Ah ah. Yaani ushakuwa mama mwenye nyumba, mimi nishakuwa mtoto wako, si ndivyo? Eh? Hivyo mtoto utabadilika lini lakini? Uone wasichana wenzako pa mtaani wakiamka asubuhi wanajua mama zao wanafanyaje, wanajua mpaka sasa hivi vyombo ndani havijaoshwa. Hapo kama unavyoona biashara nilokuwa nayo, huko mkaa, huko mboga, huko kazi nyingine za ndani. Hivyo mtoto ukoje lakini? Eh? Yaani tangia ulivyolala tangia jana usiku ndio naamka saa hizi. Alafu kwa huna hata aibu. Mama mimi naondoka hivyo. Eh? Hivyo tangia makazi hapo ndani atafanya nani?
Mama bwana, kwa na mimi roboti muda wote.
Koma wewe. Hivi unajua unaongea na nani lakini wewe mtoto? Eh? Hivi kwa nini wenzako wanazaa watoto bila zama kokoto jamani? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Nenda safari yako uwahi kurudi mapema sana. Na ujue sasa kazi zote za ndani utakuja kuzifanya kwa muda wako, utajisikia mwenyewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Hivi mimi na wewe nani mama mwenzie?
Ah, mimi naenda.
Una haya. Na ukawa ukitambua kabisa kuna kazi na kusubiri tena nyingi tu za kutosha. Mpuuzi mkubwa wewe.
Haya, mimi naenda.
Ovyo. Taratibu sikajege mkaa wangu mimi. Na nakwambiaje, mwanao atakaye kuoa atapata tabu sana we mtoto wewe. Nyo. Pishe mimi kafanya kazi zangu sasa hizi.
Ninachanga kila kukicha na kuwaza mama, mimi nimedata sijelewi napagawa sana. Si ulisema wewe mwenyewe utanipenda leo, sasa mbona
Black Mamba. Watu na wa Kenya, sijui wa Kenya wao mjini. Nakuona. Huyo Mkenya wako yuko wapi? Mbona sikuoni naye? Kama ilivyo yeye huku, wewe huku. Leo nakuona umekauka peke yako. Mkenya wako yuko wapi?
Ndo salamu.
Salamu kitu gani bwana eh? Nye, wewe ndio ulijidai siku ile umekuja hapo umenishushua. Oh, huyu huyu. Mimi nikajua sasa hivi ni hivi, nitaka nishangae. Hizi rangi nyeusi hizi kama mkaa hizi na rangi zile nyeupe lini na lini? Wapi na wapi? Yaani pale penyewe tu mlivyotoka itakuwa kakubwaga huko. Sasa hizi unaona unavyotapatapa unazula na nini huku mitaani.
Sikiliza White Dent. Mimi siku ile pale nilikuwa najimba fai tu. Ili mradi yule mdada pale ajione bora, ajione mzuri, hamna chochote kinachoendelea mimi na yule. Hey. Sasa unacheka tena.
Kwa hiyo ulikuwa unampa kichwa yule.
Mimi najua bado una hasira. Alafu unajua nini? Mimi bado nakupenda sana mwanamke.
Wewe ndazimwe. Yaani siku ile nilivyo kujibu vibaya nikasema labda nimekutukana nikaomba radhi. Sasa Mungu wangu naomba nisamee, nimemtukana kibonzi, hana akili. Mungu wangu kumbe kweli hata radhi yenye nimeomba sio kwa kweli. Hata Mungu kweli sijakosea. Kumbe sio mzima eh? Unataka jibu gani? Sio wewe ulokuja kunishushua kama ukija kuona komo sijui unikuona unabweka, sio wewe. Sio wewe nakuuliza wewe Black Mamba, sio wewe. Sasa hivi unasema ulikuwa unampa kichwa yule, kikwa kichwa gani? Wewe kusoma ujue hata picha uone. Yule dada anaweza kaa na wewe. Hata kudanganywa uwezi Black Mamba. Sasa wewe ulivyodanganywa ndugu yangu kaona dunia yote ya kwako kwa umemaliza, yani wote wajinga. Wewe ndo umepata, wewe ndo mna mtoto wa sijui kombe la dunia, sijui ndugu yake nani. Huku Uswahilini kwetu ni mtakuja. Umeona unakuja mwenyewe. Alafu nataka jibu gani? Mtizame vile.
Mimi siku ile pale kwa nyumba fai naongea vile, nimekuja naye pale ili mradi wewe ujisikie wivu, unitamkie unanipenda. Eh.
Hiki kichwa hiki, kwa hiki kichwa. Unaona hiki kichwa ndio cha kukichekecha ndio kwamba kitaona wivu hiki kichwa. Kumbe bado hujanijua.
Sasa Bujubuju, mimi nishakwambia kwamba yule pale siku yenyewe ndo tulikuwa tunaachana. Sasa anatokea wapi tena? Eh? Yaani mimi kila siku nakuelewesha, wewe unakuwa mgumu kuelewa. Sasa unadhani nitakuelewesha vipi mpaka uelewe sasa? Kwa staili hatuwezi kuelewana, wewe nisikilize mimi. Ah, Buju Buju. Ah, wewe ujue wewe ukinuna upendezei kabisa hata kupendezea. Sasa unanuna nini? Nakucheki?
Shikamoo mume wangu.
Nani mmeo? Mimi mmeo wewe. Umekuwa lini?
Lakini je, mbona uko romantic hivyo? Nakubembeleza, tubembelezeki.
Mtolee uchizi wako wewe. Ah, kimekuleta nini na hiyo milonjo wako?
Mi hapa toka siku ile najisikia siko vizuri.
Kwamba umenenepa sana mpaka unajisikia vibaya au vipi?
Mi najisikia kama na kizunguzungu, kichwa kinaniuma, kichefuchefu. Ndio maana nikasema nije nikwambie najisikia vibaya.
Haya, hicho kichefuchefu kimetokea wapi, mkoa gani? Na siku hizi wewe ukijisikia vibaya tu unakuja kwangu. Ah, mimi nani yako? Mimi ndo baba yako au? Sinakuuliza hapo wewe chizi. Au mimi umesikia mimi ndo hospitali? Ukijisikia vibaya unakuja kupata matibabu kwangu.
Sasa wewe kwanza mimi nikijisikia vibaya nisije kukuambia au?
Kazuzu kweli. Kwa hiyo unakuja kunishirikisha mambo yako mimi ya kujisikia vibaya. Una wazazi wewe nyumbani kwenu huko? Si mshirikishe mamako wewe, sio wa kike. Mimi au mimi ndo mama yako, umeniona siku hizi mimi mama yako sasa. Wewe, hata usiniletee uchizi wewe mtoto. Wewe. Mwaga moto huko. Mwaga moto komwe lile.
Sasa mimi nimekuja kuongea na wewe unanifukuza, niende wapi sasa?
Nikinyanyuka nitakupiga makofi wewe. Ah, sambaratika hapo. Komwe lile katanguliza mbele huko anakuja. Au! Sambusa kizungu wewe.
Black Mamba, samahani kwa kusimamisha. Kuna kitu mimi kinaniumiza sana kichwa nikijifikiria. Unajua kuna majibu nilikuwa nikikujibu sio mazuri, hata mimi kwa nikikaa nikijifikiria naona kabisa na kujibu sio poa. Kwa hiyo nilikuwa nimekufuata hapa nikwambie naomba unisamehe.
Haina haja kujielezea sana, kwa sababu nimeumia vya kutosha juu yako.
Hebu imagine. Wewe ndo mimi, afu mimi ndo wewe. Mimi nakujibu hivyo, wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya, nisamehe. Naomba unisamehe sana Black Mamba.
Nisikilize nikwambie kitu. Unajua nyinyi wanawake, mtu anaweza kukupenda kweli kwa upendo wa dhati, ukaona kama wewe ni maigizo tu anakufanyia, alafu ukaenda kwa mtu ambaye kakutamani, mwisho wa siku unabaki unaumia, unaanza kumkumbuka yule mwanaume ambaye alikupenda wewe kwa dhati, alafu muda huo yeye muda hana tena na wewe. Ukweli ni kwamba leo sitaki tuzungushane sana, na imekuwa vizuri sana mimi na wewe kukutana. Acha nikuweke wazi, kuanzia sasa wewe kama ambavyo hunipendi, endelea hivyo hivyo kutokunipenda.
Kaka, ukute wewe hauna bahati na wanawake wanene.
Tulia mdogo wangu, ila sitokusumbua tena, sio kwenye simu, sio njiani, na hautakuja kuona Kibunzi mimi Black Mamba mimi nakufuatilia wewe, kwa sababu kama mwanzo umeshindwa kunielewa, sasa hivi hata sasa hivi huwezi kunielewa. Acha nibaki na maumivu moyoni. Najisikia vibaya pale mimi ninapokuwa naongea na wewe unajibu vibaya. Kikweli inaumiza sana. Inaumiza sana, ni kitu ambacho hujui tu wewe. Basi walau ungekuwa unisikize japo hata kidogo, basi nipe nafasi ya kusikiza hata kidogo. Unanijibu mimi matusi, lakini bado sijakata tamaa. Na sikukujibu mimi shombo. Nikaendelea kuvumilia na kujipa imani juu yako wewe. Uliona mimi sina thamani. Uliona mimi sina faida yoyote juu yako. Ndio maana unakuwa unajibu unavyojisikia wewe. Hamna noma. Mimi sitakusumbua tena. Nishajiona mimi na nuksi kwenye mapenzi, sina bahati na mapenzi. Uendelee hivyo hivyo. Moyo wako baki hivyo hivyo. Sitakusumbua tena. Ndugu yangu, tuondoke.